Tuangazie mengine. Kampuni ya Cape Media kwa ushirikiano na shirikisho la wakulima nchini KENAFF imefanya kikao na washikadau wa kilimo katika eneo la Bonde la Ufa katika kaunti ya Nakuru kabla ya maonyesho ya kipekee ya kilimo cha maziwa yatakayofanyika Disemba 6 mwaka huu. Wakizungumzia matayarisho ya maonyesho hayo yatakayohudhuriwa na zaidi ya wakulima 20,000, washikadau mbalimbali wa kilimo wameelezea matumaini na manufaa yatakayotokana na maonyesho hayo, huku wazalishaji mbalimbali wakipata fursa ya kipekee kupeperushiwa bidhaa zao kwenye runinga ya TV47 na Radio 47 sawa na mitandao ya Cape Media. Aidha, wakulima watapata fursa ya kujifunza njia mwafaka na za kisasa za kilimo.
About to host the first County Farmers Forum, which is in Nakuru, and the theme is actually to engage dairy farmers in Nakuru County, and the theme of the forum is precision, just adopting precision dairy farming practices.
In terms of the benefits that they're going to get, we're looking for market linkages. We're giving them an opportunity just to come, be able to learn from the different stakeholders who we are going to have on board. For that particular day, we are looking at a total of 20,000 attendees.
This is a very good event. It will open up the minds of farmers. It will market the stakeholders who will be there. KENAFF will be known. Cape Media will be known.
In that day, we are going to have a very well-connected number of farmers, direct to the suppliers, as also a customer, and that will make us also have a brand visibility of a brand within our region.
With the sustainability framework that we have together with Cape Media, then it has also ensured that Kenya National Farmers Federation has enhanced its mandate, there being the farmer's voice. And also Sauti ya Mkulima, as we normally say, Sauti ya Mkulima is the voice of the farmer.
Naam, mtazamaji.